Mume wangu alirithishwa shamba ikiwemo nyumba ya urithi, lakini baada ya hapo wifi yangu akaona si vema, ile nyumba akaibomoa akajenga ya kwake ya matofali kwenye shamba la mume wangu. Nataka niulize, je, ile nyumba ni ya mume wangu au sio ya mume wangu? Na hapo ninapoishi ni kwa mume wangu au ni kwa mama mkwe?
Kama mumeo yupo, jibu ni rahisi. Wewe HUNA MAMLAKA YA KUDAI ile mali kwa sababu tayari unasema ni nani mali ya mumeo. Kwa hiyo mumeo ndo mwenye jukumu la kudai kama anaona ameingiliwa kwenye mali ambayo ni ya kwake. We, unaweza kukuta yeye na huyo wifi yako kuna mapatano wamefanya, ila wewe huyajui. Kwa hiyo wewe unapovaa viatu vya mumeo sio sahihi. Mumeo ndo ashughulikie swala ambalo yeye anaona haki yake imevunjwa.
Na la pili, mimi hapa nina mtoto nanyonyesha, ninalazwa njaa, ninashinda njaa, eti niondoke. Je, serikali inaruhusu hivyo?
Mahakama za watoto ambapo unaweza kwenda kudai matunzo ya huyo mtoto. Kwa hiyo unaenda unamshtaki huko. Pia tuna watu wa ustawi wa jamii, unaweza ukaenda ukamshtaki huko kama anakufanyia ukatili, kama kuna unyanyasaji unaupata au kama hivyo hatoi matunzo kwa mtoto.